Naam, karibu na ujambo mtazamaji wa Supa TV, siku nyingine tena, siku ya Jumatano, siku ya mchezo wa marudiano kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants, ambao mchezo huu unaenda kupigwa kule South. Young Africans tayari ana mabao mawili ambayo aliyapata kwa Benjamin William Mkapa. Nasreddine Nabi, kocha la mifumo, mwenyewe amesema kwamba hawahesabu zile bao mbili, wanaenda kuhesabu mchezo ambao leo unapigwa. Ni mchezo ambao pengine kama Young Africans ana ushindi wa bao mbili atatunza kila alichonacho, basi anaenda moja kwa moja fainali. Na hapa ni kabla ya mchezo, ni asubuhi ambayo tumekuja kuzungumza na mashabiki mawili matatu. Wao wana yapi kuelekea kwenye mchezo wenyewe? Wanautazama vipi huu mchezo? Bwana, ndugu yangu, leo ndio mchezo husika. Pengine mchezo huu unauzungumziaje kama shabiki wa Young Africans ambaye asubuhi umelima jezi yako na umewaka kweli kweli, ndugu yangu?
Mchezo huu utakuwa na pressure kubwa sababu wenzetu Marumo hawana cha kupoteza. Cha pili, sisi Yanga tuna advantage ya goli mbili nyumbani, ila kwa kocha Nabi alivyosema tusiangalie goli mbili tulizozipata huku, tuangalie kinachochezwa leo kule South Africa, sababu kule tupo ugenini, lolote linaweza likatokea. Lazima weke wachezaji sawa kifikra na kutamani mchezo zaidi, wasahau yale matokeo ya nyuma yaliyotokea pale Benjamin Mkapa, wa focus mechi ya leo, sababu mechi ya leo ndo kila kitu. Mechi ya leo ndo inaamua kwenda finali au kuto kwenda finali, sababu kule tukifungwa goli 3-0 sisi tunakuwa tushapoteza. Tukitoka 2-2 advantage ya penalty, na penalty hazina mwenyewe. Penalty unaweza kukosa au ukapata, lakini tukifungwa goli moja sisi advantage ya kwenda finali tunayo. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi kama shabiki na matumaini kabisa kocha Nabi atakaa na mfumo wake mzima wa benchi la ufundi, atapanga ni kitu gani ambacho kitaweza kutufanya sisi kwenda finali, sababu wale jamaa wako vizuri kwenye kushambulia. Kwa tulivyoona mechi ya kwa Mkapa walivyocheza ni advantage sisi tumetumia nafasi tulizozipata, tumetumia advantage asilimia kubwa sana. Japo tulipata nafasi nyingi tulizikosa, ila kwenye nafasi hizo tulizozipata zimetusaidia sisi kwenda South Africa kifua mbele. Kwa mfumo wa kocha Nabi leo na imani tutatoka kifua mbele kwenda finali. Haijalishi tutapoteza mechi moja, goli moja au tutatoka sare au tutashinda, ila na imani tutaenda finali. Kwa mawazo yangu mimi na kwa jinsi timu yangu ilivyojipanga.
Pengine sasa ingekuwa kama ni shabiki wa Young Africans, unaiona kipi ambacho kinafanya ujiamini? Kikosi bora tayari unacho, pengine kwa falsafa ambayo unayo wewe kama shabiki unaweza ukasema bwana fulani na fulani. Kwanza kikosi chako cha leo unapendekeza kama shabiki yule ni nani na nani ambaye unaweza ukaona pale mbele hakuna ambaye atakayeweza kusumbua, kwa sababu watu wengi wamekaa wakisubiria kuona kikosi cha leo kitakuwaje. Nabi ana mawazo tofauti au ni yale yale ambayo tushazoea, tunashangaa tu ghafla mtu yumo ndani?
Kwa mawazo yangu mimi kikosi cha leo napenda kama kawaida namba 2 acheze Jobu. Akicheza Jobu 2 4 pale akikaa Mwamnyeto, 5 akikaa Baka, alafu namba 3 akikaa Kibwana Shomari, ukuta wetu unakuwa salama zaidi, sababu Dickson Jobu ana uwezo wa kukaba. Umeona, anaenda mbele kidogo anakaba, yani akili yake yote anawaza nyuma kwenye kukaba huku. Anakuwa hapandi sana. Mara nyingi ukiangalia beki mwingine anapanda afu kwenye kurudi inakuwa ni mzito, anachelewa. Na wale jamani wabaya kwenye kushambulia. Kwa hiyo Dickson Jobu na natamani acheze namba 2, alafu namba 3 acheze Kibwana Shomari, 4 acheze Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 acheze Ibrahim Bacca. Huo ukuta utakuwa mzuri sana na tutakuwa na uwezo sisi wa kuwamiliki wale jamaa wasitushambulie kwa kasi, sababu wale jamaa wana kasi sana. Nimeangalia kwenye uwanja wa Mkapa jinsi wanavyocheza, ni wazuri, sio wabaya, japo watu wanasema wanataka kushuka daraja kwenye ligi yao. Ligi yao ya South ni ngumu sana. Ukiangalia ligi yao na ligi yetu sisi, wale jamaa wanaambiwa wanataka kushuka daraja, jinsi wanavyocheza vile. Je, wangekuwa kwenye ligi yetu ingekuwaje? Umeona, wako vizuri, tusiwabeze. Ila kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo sisi jitihada zetu, nguvu zetu zote tunazielekeza leo kwenye mechi ya leo tuweze kuingia kwenye finali. Kocha Nabi tunaamini ana uwezo mkubwa sana, anajua kusoma mchezo. Ukiangalia kwenye mechi ya Rivers kule kwao Nigeria, alipanga mfumo mzuri. Kipindi cha kwanza ali defense, akaona jamaa wanawezekana. Kipindi cha pili akafunguka, kufunguka tukapata advantage ya goli 2 kule kwao. Tulirudi kwetu kwa Mkapa huku, tukafanyaje? Tukacheza mpira, wao wakacheza mpira, ila nafasi tulipata nyingi tukashindwa kuzitumia. Ila tukatoka sare, advantage sisi kwetu goli 2 za ugenini tukapita. Kwa hiyo na sisi tutakao tufocus leo kule kwao ugenini South Africa, tupate ushindi wa goli 1 au tutoe sare. Hiyo ni advantage kubwa sana kwetu kwenda finali.
Unawaambiaje ambao wanawaonea wivu kwa hichi ambacho mnakipata?
Naamini mashabiki wa Simba lazima waone Wivu wenzetu hao pembeni. Waona wivu kwa sababu gani? Wao kwa historia yao, yani CAF wenyewe na wanavyosema Simba hajawahi kuingia nusu fainali kwenye mashindano ya CAF.
CAF wenyewe hao.
CAF wenyewe wanaongea, ila wao wanaongea kwamba washakufika fainali. Lakini sisi tunaamini sio kombe hili la CAF, ni mashindano haya ya Biola ya nyuma kwa yaliyopita ambayo CAF hayatambui. Ingekuwa CAF anayatambua wasingeandika kwenye peji yao kwamba mara ya kwanza Simba je wataingia nusu fainali.